Mwanangezi wangu huu mzima? Karibu katika kitengo kingine ambacho nimekuandalia cha kujibu maswali ya Kiswahili. Maswali haya yatakusaidia katika kukuza lugha ya Kiswahili. Tuanze. Toa majibu mwafaka kwa maswali yafuatayo. Toa majibu mwafaka kwa maswali yafuatayo. Kama kawaida, nitakuwa natoa baada ya kila swali ndiposa uweze kuchagua jibu sahihi nami nitakupa jibu mwafaka. Tuanze. Moja. Kuni pengo hutoa moshi mwingi. Kuni pengo hutoa moshi mwingi. E, easy. Jibu sahihi ni hizi. Kuni hizi hutoa moshi mwingi. Swali la pili, mvuvi anatumia walio pengo. Mvuvi anatumia walio pengo. Upi, zipi? Jibu sahihi ni upi. Mvuvi anatumia walio upi? Hilo linafaa kuwa swali. Swali la tatu, unyusi pengo kaka umeng'oka. Unyusi pengo kaka umeng'oka. Ya, wa. Jibu mwafaka hapa ni wa. Unyusi wa kaka umeng'oka. Unyusi wa kaka umeng'oka. Swali la nne, teo pengo zimeletwa. Teo pengo zimeletwa. Zingine, mwingine. Jibu sahihi ni zingine. Teo zingine zimeletwa. Teo zingine zimeletwa. Tano, ufagio pengo uchafu haupo. Ufagio pengo uchafu haupo. Mwenye, wenye. Jibu sahihi ni wenye. Ufagio wenye uchafu haupo. Ufagio wenye uchafu haupo. Sita, kingo za mto huo pengo lifurika. Kingo za mto huo pengo lifurika. U, Z, ya. Jibu sahihi ni Z. Kingo za mto huo zilifurika. Kingo za mto huo zilifurika. Saba, mafundi walikata nyaya pengo. Mafundi walikata nyaya pengo. Wote, zote, yote. Jibu sahihi ni zote. Mafundi walikata nyaya zote. Mafundi walikata nyaya zote. Nane, nyakati pengo tulisubiri zimetimia. Nyakati pengo tulisubiri zimetimia. Ambao, ambazo. Jibu sahihi ni ambazo. Nyakati ambazo tulisubiri zimetimia. Nyakati ambazo tulisubiri zimetimia. Tisa, ufunue ukurasa pengo. Ufunue ukurasa pengo. Wowote, yoyote. Tutasema ukurasa wowote. Ufunue ukurasa wowote. Swali la 10, ulimi pengo mtoto umepona. Ulimi pengo mtoto umepona. Ya, wa. Jibu sahihi ni wa. Ulimi wa mtoto umepona. Ulimi wa mtoto umepona. Swali la 11, nyembe pengo ni mbutu. Nyembe pengo ni mbutu. Ile, zile. Nyembe zile. Nyembe zile ni butu katika wingi. Katika umoja ingekuwa wembe ule ni mbutu, lakini wingi nyembe zile ni mbutu. Swali la 12, watakubali nyaraka pengo. Watakubali nyaraka pengo. Yoyote, zozote. Jibu sahihi ni zozote. Watakubali nyaraka zozote. Watakubali Nyaraka zozote. Katika umoja ni waraka. Waraka wowote, wingi nyaraka zozote. 13, waliimba nyimbo pengo. Waliimba nyimbo pengo. Mingi, nyingi. Mingi au nyingi. Jibu sahihi pale itakuwa nyingi, maana tunaangazia nyimbo. Waliimba nyimbo nyingi. Hiyo ni katika wingi. Katika umoja ni wimbo. Waliimba wimbo. Swali la 14, nyasi pengo ng'ombe ni nyingi. Nyasi pengo ng'ombe ni nyingi. Ya, za. Hapa tunazungumzia kuhusu nyasi. Kwa hivyo utasema nyasi za ng'ombe. Nyasi za ng'ombe ni nyingi. Swali letu la 15 ni uzi pengo anashonea ni mpya. Uzi pengo anashonea ni mpya. Ambayo, ambao. Jibu sahihi hapa ni ambao. Uzi ambao anashonea ni mpya. Kwa maana hapa ni katika umoja, uzi ambao. Katika wingi tungesema nyuzi ambazo. Nikukumbushe tu zoezi hili lilikuwa la kuangazia ngeli ya uzi. Unapotaka kujua ngeli ya neno, unatunga sentensi katika umoja na wingi. Afadhali utunge sentensi fupi mno ambayo itakupa ngeli haraka. Kwa hivyo hapa tunaweza sema uzi ulikatika katika umoja, katika wingi nyuzi zilikatika. Kwa hivyo inaingiana vizuri katika ngeli ya uzi. Zoezi hili lote lilikuwa katika ngeli ya uzi. Kwa hivyo kwa mfano hapa nyasi iko katika wingi. Katika umoja tunaweza sema unyasi. Unyasi umeliwa. Nyasi zimeliwa katika wingi. Nyimbo ni wingi, kwa hivyo tuna wimbo uliimbwa, nyimbo ziliimbwa. Najaribu kuonyesha jinsi ya kupata ngeli ya uzi kutumia nomino tofauti tofauti. Hapa 12 ni nyaraka. Neno ni nyaraka, liko katika wingi, kwa hivyo katika umoja itakuwa waraka. Waraka ulikubaliwa, nyaraka zilikubaliwa. Waona, inaingia vizuri katika ngeli ya uzi. Tuna neno nyembe. Nyembe iko katika wingi. Katika umoja ni wembe. Wembe ulipotea, nyembe zilipotea. Ngeli ya uzi. Hapa tuna ulimi. Ulimi umepona. Katika wingi, ndimi zimepona. Tuna neno ukurasa. Ukurasa ni mmoja, zikiwa nyingi ni kurasa. Ukurasa umefunguliwa, kurasa zimefunguliwa. Kisha tuna neno hapa kama nyakati. Nyakati ni wingi, katika umoja itakuwa wakati. Wakati umetimia, nyakati zimetimia. Natumai unaelewa jinsi ya kuunda ngeli kutokana na maneno tofauti. Unatunga sentensi fupi tu katika umoja na wingi. Hapa neno letu ni nyaya. Nyaya iko katika wingi, kwa hivyo katika umoja itakuwa waya. Waya umekatwa. Wingi, nyaya zimekatwa. Ngeli ya uzi. Tuna neno kingo. Kingo iko katika wingi, itasema ukingo u umefurika, kingo zimefurika. Sawa? Tuna neno ufagio. Ufagio umechafuka, fagio zimechafuka. Tunaelewana? Umoja ni ufagio, zikiwa nyingi fagio. Halafu hapa tuna neno teo. Teo ni katika wingi. Katika umoja itakuwa uteo. Uteo umeletwa, teo zimeletwa. Sawa? Kisha hapa tuna neno unyusi. Iko katika umoja, unyusi umeng'oka. Katika wingi, nyusi zimeng'oka. Hapa tuna neno gani nyingine? Tuna neno walio. Walio Umepatikana, kisha wingi, nyalio zimepatikana. Kisha neno letu hapa la mwisho litakuwa kuni. Kuni ni katika wingi, ukiwa mmoja itakuwa ukuni. Ukuni umewasha moto, zikiwa nyingi kuni zimewasha moto. Natumai kufikia hapo umeelewa jinsi ya kujibu maswali haswa haya yaliyo katika ngeli ya huuzi na jinsi ya kufafanua au kupata ngeli tofauti tofauti. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa, ningekusihi uweze kusubscribe katika channel yangu ndiposa tujifunze mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.